Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza na shukran kama umeifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo pamoja na habari za burudani pia. Siku ya leo ilikuwa ni mtanange kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na mtanange huo umemalizika kwa Yanga kushinda kwa bao 1-0. Bao la Dar es Salaam Young Africans limefungwa na Feisal Salum dakika ya 28 ya mchezo ndani ya kipindi cha kwanza. Baada ya matokeo hayo ni rasmi sasa Simba wametolewa katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, huku Dar es Salaam Young Africans akimsubiri kati ya Azam au Coastal Union kuungana naye katika hatua ya nusu fainali, katika hatua ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Baada ya mechi hiyo kumalizika katika dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameongea maneno mbalimbali, lakini pia msemaji wa klabu ya Simba ametoa kauli yake, lakini hapa niko kukujuza kauli aliyoitoa Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba. Baada tu ya mtanange huo kumalizika, Mo Dewji ameposti akaweka caption iliyosema, "Hongereni watani, this has been the worst season for Simba in last 5 years," akimaanisha huu umekuwa msimu mbaya kwa Simba kwa miaka 5 iliyopita. Mo Dewji akaendelea kwa kuandika, "The board needs to make tough decisions on the way forward." Bodi inatakiwa kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya kusonga mbele. We need to overhaul our team and strategy and go back to the drawing board. Tunahitaji kurekebisha timu yetu pamoja na mbinu kwa ajili ya kusonga mbele. Akamaliza kwa kuandika, "We lacked motivation, passion and hunger to win trophies this year," akimaanisha ya kuwa klabu ya Simba imekosa hamasa na nguvu za kushinda makombe katika mwaka huu wa 2022. Tukumbuke klabu ya Simba imebeba kombe la Mapinduzi tu, hadi hivi sasa hawana matumaini yoyote kama watashinda kombe la NBC Premier League, kwani Dar es Salaam Young Africans wamebakiza points 3 tu sawa na mchezo mmoja ili kubeba kombe hilo. Lakini pia katika kombe ambalo walikuwa wakilitegemea la Azam Sports Federation wametolewa katika hatua ya nusu fainali. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo.